This is BMTV online channel.
Kama mnavyofahamu, uchaguzi wa mkuu wa mwisho wa ndani ya chama wa chama cha ACT Wazalendo ulifanyika mwezi Machi mwaka 2015. Kwa hiyo mwaka huu 2020 tunakuwa na uchaguzi mwingine mkuu wa pili wa taifa wa viongozi wetu wa kitaifa. ACT Wazalendo kimekuwa ni chama ambacho kinaendelea kupigiwa mfano kwa kujali demokrasia, haki, usawa na kuheshimu pia uhuru wa mawazo na vitendo. Kwa hiyo tunaamini uchaguzi wetu huu utaenda kuendeshwa ukijikita kwenye misingi ambayo tunaiamini na ambayo ndio tutaweza kuhukumiwa nayo. Kwa hiyo ofisi ya Katibu Mkuu inawatangazia wanachama wote wa chama cha ACT Wazalendo nchini kuhusu zoezi la kuchukua na kurejesha fomu kuomba nafasi mbalimbali za uongozi wa ndani ya chama ngazi ya taifa, ikiwemo ngome za vijana, wanawake na wazee. Zoezi hilo linaanza leo tarehe 27 Januari 2020. Nafasi zinazogombewa, kwanza, nafasi za kichama ni nafasi ya kiongozi wa chama, naibu kiongozi wa chama, mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti taifa Tanzania Bara, makamu mwenyekiti taifa Zanzibar, katibu mkuu, wajumbe wa halmashauri kuu nafasi 15, wajumbe wa kamati kuu nafasi 8. Upande wa ngome za wanawake kuna mwenyekiti wa ngome, makamu mwenyekiti wa ngome bara, makamu mwenyekiti wa ngome Zanzibar, katibu wa ngome na naibu katibu wa ngome. Wajumbe wa halmashauri kuu kutoka ngome ya wanawake nafasi 3 na wajumbe wa mkutano mkuu kutoka ngome ya wanawake nafasi 5. Upande wa ngome ya vijana taifa, mwenyekiti wa vijana taifa, makamu mwenyekiti wa ngome ya vijana taifa bara, makamu mwenyekiti wa ngome ya vijana taifa Zanzibar, katibu wa ngome ya vijana taifa, naibu katibu wa ngome ya vijana taifa, wajumbe wa halmashauri kuu taifa nafasi 3 na wajumbe wa mkutano mkuu nafasi 5. Upande wa ngome ya wazee taifa kuna mwenyekiti wa ngome ya wazee taifa, makamu mwenyekiti ya ngome ya wazee Tanzania bara, makamu mwenyekiti wa ngome ya wazee Tanzania Zanzibar, katibu wa ngome ya wazee taifa, naibu katibu wa ngome ya wazee taifa, ujumbe wa halmashauri kuu nafasi 3 na ujumbe wa mkutano mkuu taifa nafasi 5. Ratiba ya kuchukua na kurejesha fomu ni kama ifuatavyo. Tarehe 27 Januari 2020 mpaka tarehe 26 Februari 2020 ni kuchukua na kurejesha fomu, na wahusika ni kamati ya uchaguzi, kamati ambayo imetambulishwa mbele yenu leo. Tarehe 7 mwezi Machi 2020 tunategemea ndio utakuwa uchaguzi wa ngome ya wazee taifa. Tarehe 8 mwezi Machi 2020 utakuwa ndio uchaguzi wa ngome ya vijana. Tarehe 9 mwezi Machi 2020 utakuwa ni uchaguzi wa ngome ya wanawake. Tarehe 14 mwezi Machi 2020 ndio utakuwa uchaguzi mkuu wa taifa wa chama. Fomu zinapatikana ofisi ya makao makuu Kijitonyama Dar es Salaam, ofisi kuu Vuga Zanzibar na ofisi zote za mikoa za ACT Wazalendo. Tunawakumbusha pia wanachama wetu, kila mtu ambaye atarejesha fomu aiambatanishe na stakabadhi husika kwa ajili ya malipo husika kutokana na nafasi mbalimbali.
This is BMTV online channel.